Ya nama, hujambo na karibu katika BWOY T.V. Ni wako mchambuzi Bwana Joseph Boy. Saa kunalo jambo ningependa tuzungumzie about interview ambayo ilifanyika jana yake Mr. President William Ruto ambayo ilifanya vizuri pia, manake walizungumzia mambo kadhaa wa kadhaa kuhusiana wana youth wetu wa Kenya. So jambo ambalo nimepitia pitia katika mtandao sana sana ni TikTok, sitakosea kusema ni kwamba siku ya kesho ambapo ni tarehe 2 ambayo inaingia kesho, wayouth bado wanaingia mtandaoni ama ukipenda mitaani kuandamana. Sababu ni ipi? Mr. President akihojiwa siku ya jana ameongea maneno mawili matatu kuhusiana na mauaji ambayo yamefanyika, na kabisa akasema kama Githurai akasema hakuna mauaji ambayo yalifanyika, manake watatisi wamesema ni mtu mmoja tu ambaye amefariki. Nadhani hilo jambo lilichangia sana mayouth ama ndio limechangia sana mayouth kuingia katika maandamano siku ya kesho. Na nyingine kwamba ameulizwa kuhusu maendeleo ya Kenya, manake wakati anafanya campaign pale kuna mambo mawili matatu alisema atatenda within a mwaka moja, na sasa ni mwaka wa pili tunaendelea. Akaulizwa swali pale, akaulizwa swali nzuri sana, akaulizwa Wakenya watakuaminiaje endapo mwaka moja ambao ulipromise bado hujafanya kitu, wataendelea kukuamini kwa hii miaka ingine imebakia mitatu? Ni swala ambalo linazua gumzo sana. Ni interview ambayo imepokelewa na watu, si wa Kenya peke yake, mbali ni international, manake hili janga limekumba watu wote worldwide na Kenya hasa. Ukiangalia hiyo interview iko pale Citizen TV ambayo saa hii inapeperushwa juu kwa juu, manake watazamaji wamekuwa wengi sana, manake ilikuwa inangojewa, inaitwa Round Table Interview ambayo alikuwa anahojiwa pale na Linus Kakai pale hivi, kuna Latif pale na Mr. Joe ambayo walimwekea maswali mzito mzito, manake ni president aliagiza hiyo interview iweze kufanywa. So swali ambalo najiuliza hivi, watadhibiti aje majenzi ama ukipenda youth kuwakomesha kwenda katika maandamano, ambapo tunajua wote maandamano kuna watu wawili ambayo ina affect, ni mwanabiashara pia na serikali. Manake siku moja tu kwa wananchi ama ukipenda serikali inakuwaga ime lose a lot of money. Kuna muda nilisikia ambapo Kenya kwa siku inatengeneza kama bilioni 1 ama 2 kuendelea, na tunapata huu mgomo unaanza saa 2 za asubuhi na inaweza isha saa 1, kumaanisha hiyo siku ambayo imeenda waste, hakuna kitu serikali itatengeneza. So serikali itafanya mikakati yoyote kugomesha mgomo, na itafanyaje? Ni kuwasikiza Gen Z, ambapo nimesikia Ruto akisema ataingia katika mtandao wa X ama ukipenda Twitter ili kusikizana na Gen Z. Sijui kama utazaa matunda. Swali lingine ambayo nimesikia akiulizwa ni kwamba utekaji wa watu nyara, ambapo kabisa amekana na akasema sio yeye, mbali yeye hana jukumu kabisa la kuwateka nyara watu, ila hilo jukumu liko kwa askari jeshi wetu ambao wanafanya hayo mambo. Ni juzi tu baada yake Alfred Keter, mbunge mstaafu pale, alitekwa nyara, naye siku ya leo akakuja akasema ameulizwa swali ya kuhusiana uhusiano wake na pale president ambaye amesha retire pale Mr. Uhuru Kenyatta, na pia akasema ameulizwa kuhusiana na uhusiano wake na deputy president ambaye ni Rigathi Gachagua. Guys, naona akaulizwa utekaji wa nyara kabisa hauhusiani na wewe, na akasema sio yeye. Umwagikaji wa damu akasema pia sio yeye. Maoni yako ni yapi kutokana na hiyo interview ambayo imefanyika? Kutoka BWOY T.V ni wako wenyu Bwana Joseph Boy. Salute for your support since day one. Comment there below and remember to share our video. Hiyo ni maoni yangu binafsi, unaweza comment yako pia tusikize vile utachangia. Asante sana.